Tukiwa tunaishi katika mlango ambao unazungumzia almanthurat, mambo ambayo yenye kutisha na mambo yenye kuliwaza. Na leo walillahi alhamdu tunatarajia kumaliza mlango huu ili tuelekee mlango wa mwisho kabisa, babu almanthurat walmilah, mlango wenye kuzungumzia mambo yenye kutisha na mambo yenye kuliwaza. Tumesoma takriban hadithi zote. Leo insha Allah tuna hadithi ya mwisho kabisa mlango huu, hadithi ambayo inazungumzia juu ya chakula ambacho wengi wanakula na wengine hawali na wengine wanakifahamu, ule uyoga. Uyoga. Katika hadithi ya Said ibn Zaid radhiallahu anhu anasema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema, alkam'atu min almanni, huu uyoga ni kama kitu uyoga mfano wake unatokana na manni. Manne wa ma'uha shifaa'un lil'aini, na maji yake ni dawa kwa macho. Na tunajua uoga unaota tu katika sehemu tofauti na kutokana na maji maji yanakuwa sehemu hizo na kuota. Sasa zimekuja au yamekuja maneno mengi katika kueleza juu ya hadithi hii. Yamekuja maneno mengi katika kueleza juu ya hadithi hii. Lakini mahallu shahid ni kwamba ni dawa na ni chakula. Na inasemekana ni dawa kwa sababu ya rutuba yake, yale maji yake ambayo yanatokana nayo. Ukibinya, ukikamua, kuna maji fulani hivi ambayo ni dawa kwa macho. Wanasema walakin kaifa yustakhraju ma'uha, vipi utayapata maji yake? Innaha tusharu ala an-nari, unatiwa inapashwa moto, thumma tu'sar, kisha inakamuliwa. Kwa sababu liannaha idha surat ala an-nar, yakitiwa katika moto, yakipashwa moto, lanat, yanakuwa mepesi, thumma tu'sar, kisha yanakamuliwa. Waqil, na inasemekana innaha tuqta qit'an, yanakatwa katwa, saghira, sehemu ndogo ndogo, thumma tu'sar asran shadidan, kisha wanafanya kama juisi mfano wake, inapatikana maji yale yanakamuliwa. Al-Imam Al-Khattabi rahimahullah anasema laisa al-muradu annaha naw'un min al-manni, hapajakusudiwa kwamba hiyo mwani kwamba ndio sehemu ya manni. Sijui tunajua manni. Manni na salwa ni chakula utoteremshiwa Bani Israila na Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ukiangalia Qur'ani inasema wa anzalna alaihim alman wassalwa. Kwa hiyo hiyo manni ndio inafanana na huu uyoga. Kwa hivyo anasema al-Imam al-Khattabi rahmatullahi alayhi, sio kwamba ndio katika hivyo kama ile iliyoteremshwa kwa Bani Israila, la, hapana. Lakini kinachokusudiwa anna al-kam'a shay'un yanbutu min ghairi takallufin, ni kitu au ni mmea unaota bila ya taklifu, bila ya kuchukua dhiki yote, kupanda, kumwagilia maji, kutafuta, haihitaji hivyo. Tumeelewana? Kama vile ambavyo Bani Israili waliletewa manni na salwa bila ya kupanda wala kuburuga wala kuwa na heka kubwa wala kumwagilia maji. Tumeelewana? Anasema hivi Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi anasema واختلف في معنى قوله الكمأة من المن, الكمأة من المن. Maneno haya wamekhtilafiana maulama katika kuyafasiri. Faqala Abu Ubaid wa kathirun wa kathirun, wakasema, akasema Abu Ubaid na wengi katika miongoni mwao maulama, shabbaha bil manni alladhi kan, imenasibishwa Na hiyo manne ambayo kwamba ilikuwa kwa Bani Israila, liannahu kana yahsul lahum bila kulfa wala ilaj, kwa sababu ilikuwa inaota tu bila dhiki yote. Pahala pakiwa na unyevu unyevu yanajiotea bila sababu yote. Na ilivyokuwa alkama tahsul bila kulfa wala ilaji wala zar'i bidhri wala saqi wala ghairihi, wala bila kutia maji, bila kuburuga, chochote yanaota. Waqil, na pakasemekana hiya almanni, ni manne yenyewe hasa, alladhi anzala Allahu ta'ala ala bani Israila, ni ile ya kweli hasa ndio ile mabaki yake. Haqiqatan amalan bidhahiri lafdhi, ili kuchukua maneno ya mtume ya uwazi kabisa. Mtume akasema ni manni, ni manni, hivyo hivyo, wengine wamechukua hivyo. Na aliposema wamauha shifau lilain, qil, panasemekana huwa nafsu lma mujarrada, ni yale maji yenyewe hasa yanatoka mle. Tumeelewana kwamba huna haja ya kukamua sana. Waqila maanahu, na pakasema nake an yukhlata mauha bidawain, ni kwamba ukichukua yale maji yake ukichanganya na dawa nyingine, wayualaja bihi alain, na kutibu macho. Yale maji ya mti ule ukichukua yale ukiyakamua ukachanganya na dawa nyingine, hajasema dawa gani, ni dawa ya macho anasema. Pakasema vile waqil innaha in kana liburudati ma fil aini, ikiwa ni kupoza tatizo liko katika jino, min harara, kama katika jicho kuna, sio jino, katika jicho kuna joto kali au kuna ile mtoto presha kubwa, basi famauha mujarradan shifa, maji yake niyo ni dawa. Maneno yako mwingi. Anasema alimamu Nawawi, sikiza vizuri hapo. Wala waqad raaitu ana wa ghairi, mimi mwenyewe nimeona na wengine wasiokuwa mimi. Waqad raaitu ana wa ghairi fi zamanina, katika zama zetu hizi, man kana amia, kulikuwa na watu walikuwa vipofu. Man kana amia, waliopofuka. Wa dhahaba basaruhu, akawa mtu haoni kabisa, hakikatan haoni kabisa. Tulimwona mtu kama huyo, fakahala ainahu, akatia macho yake au jicho lake, bima'il kam'a, kwa hayo maji tunasema, mujarradan fashufia, wakapona. Waada ilaihi basaruhu, na akarudi uoni wake, akarudi akawa anaona kama kawaida. Alimamu Nawawi anaeleza maneno haya katika sharhi ya Imam Muslim, juzuu ya 14 ukurasa wa 7, wa 6 mpaka wa 7. Wa huwa sheikhu, anataja sasa mpaka majina. Wa huwa sheikhu al-adl al-ayman Kamal ibn Abdullah ibn Abdullah ad-Dimishqi, anamtaja jina mtu ambaye kwamba alikuwa kipofu pakatumiwa maji haya akaona. Al-Sheikh al-Adl al-Ayman al-Kamal ibn Abdullah ad-Dimishqi, sahibu salahi wa riwayati al-hadithi, alikuwa ni mpokezi wa hadithi. Tumeelewana? Wa kana istimaluhu limai kama i'tiqadan fil hadith, na yeye huyu alitumia maji haya kwa kuitakidi, kwa kuamini maneno haya ya Mtume katika hadithi hii. Sallu ala nabi. Watabarrukan, na kutabaruku, kutaka baraka za hadithi kama hii. Watabaruka bihi, wallahu a'lam. Tumeelewana? Haya, twende mlango nambari 19, kitabul istighfar. Kitab al-istighfar, babul amru bil istighfar wa fadlihi, mlango wenye kuzungumzia amri iliyokuja kwa viumbe kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Qala Allahu Ta'ala, kama ilivyo kawaida ya Imam Nawawi rahmatullahi alayhi kwamba anapotaka kuzungumzia masala kwanza anakuwekea aya zenye munasaba na hadithi ambazo atazizungumza. Tumeelewana eh? Na hapa vile vile anaanza na aya ya katika sura Muhammad aya 19, Mwenyezi Mungu anasema wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat. Muhammad, watakie msamaha, taka msamaha wewe kwanza na watakie msamaha vile vile Waislamu wanaume na wanawake. Na lazima tujue kwamba kullu ibn adama, kullu bani adama khata, kullu bani adam Khata, hadithi ya Mtume sahihi kabisa hii, rawahu al-Imam Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah, hata Sheikh Albani vile vile amesahihisha. Kullu bani adama khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Kila mwanadamu mwenye kukosea. Kama kuna mtu anajiona kwamba yeye hakosei, basi huyo si mwanadamu tena, huyo kajipa cheo cha malaika. Malaika ndio viumbe ambao kwamba wao hawakosei. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna, wao wanafanya yale yaliyoamrishwa na Allah tu, hata siku moja hawaendi kinyume na amri za Allah. Kwa hiyo ikitokea mwanadamu akakataa kukosea, akajipinga kwamba mimi sikosei, huyu si mwanadamu tena, huyu ni malaika. Ama wanadamu na majini tumeumbwa kwa ajili ya nini? Ya kukosea. Wa khairul khata'in at-tawwabuna, waliokuwa bora katika wenye kukosea ni wale ambao kwamba wanapokosea wanaleta tauba kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Tumeelewana eh? Na makosa yanakuja kwa namna nyingi. Makosa kama tunavyojua kwa namna nyingi, na zaidi ni kwamba shetani aliapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi kazi yangu itakuwa kuwapotosha wanadamu. Kwa hiyo unapokosea sio tatizo. Yaani wewe ukikosea sio tatizo. Tatizo unafanya nini baada ya kukosea. Sijui mnanielewa sijui? Eh? Ikiwa umevaa viatu vya kuteleza ukatembea nje katika hali kama hii kuna na matope, ukiteleza hatukulaumu kwa kuteleza. Lakini ukishateleza sasa pale chini ukaanza kugaragara, ukaenda hivi, ukapiga somersault, ukakaa kitako, ukalala tena kichalichali, ukalala kifudifudi, kama paka na koga. Sasa hapa sasa tutakushangaa, huyu mzima huyu. Tumeelewana? Kwa hiyo kuanguka sio tatizo. Tatizo baada ya kuanguka unafanya nini? Mwenye akili yule ambaye kwamba akishakosea anafanya nini? Anainuka, anafuta uchafu, kisha anaendelea na safari kama kawaida, anakaa sawa. Na mwehu ni yule ambaye kwamba yeye akishakosea anagaragara. Sasa ukikosea alafu ukaendelea na makosa, wewe akili yako kidogo si nzuri. Kama yule ambaye kaanguka, tutakwenda kumtazama, lakini wewe mzima au umelewa wewe? Sikuwa wewe kichwa chako si kizuri leo, au umekunywa, umevuta, umekunywa nini rushba, umevuta au shisha, mbona hatukuoni kama tutamuuliza, tutamtazama. Lakini akiinuka kafuta mikono, unajua kwamba huyu ana akili. Ile bahati mbaya tu. Au ikiwa kuna kiangazi, hakuna mvua hata kidogo, barabara safi, hakuna gari, hakuna nini, mwenyewe peke yako unatembea tu, ghafla ukafanya puu, ukajiangusha chini, vile vile utakutazama, wewe mzima, mbona hakuna utelezi, hakuna gari lilokutisha, hakuna chochote, ghafla umejiangusha. Ndio yule mtu ambaye kwamba hakuna tatizo lolote, lakini yeye anajikosesha makusudi, alafu analaumu kwamba bwana wewe tumeumbwa kukosea sie bwana, lakini ikakosea makusudi, katoka mguu mosi mguu pili, kaenda baa, kanunua pombe, kakaa juu ya kiti na meza, kaagiza ile imeletwa, kaagiza na mshikaki ya kwa ajili ya nini nini ile anaita nini, hasusa, kakaa pale, katia katika chupa, kaangalia kidogo, kaongeza na Red Bull, kanywa, alafu anasema nimekosea. Ah bwana we, umekosea vipi bwana? Wewe una garagara. Wewe hujakosea. Wewe umejikosesha. Tumeelewana eh? Wewe umejikosesha, hujakosea. Kwa hiyo Mtume sallam amesema inna shaitana qal, shaitani alisema wa izzatika ya Rabbi, Mwenyezi Mungu kwa utukufu wako ninaapa. Shaitani kasema hivi katika hadithi ya Imam Ahmad na Al-Hakim na Abu Ya'la, Mtume anasema shaitani aliapa, ninaapa kwako Mwenyezi Mungu, ya Rabbi la abrahu ughwi ibadak, sitaacha kuwapoteza waja wako, madamat arwahuhum fi jisadihim, madamu watakapokuwa roho zao ziko katika viwili vyao, mimi sitoacha kuwapoteza.
Tumeelewana eh? Wa izzati wa jalali, akaapa tena kwa majina ya Mwenyezi Mungu matukufu na vyeo vyake. Wa izzati wa jalali la azalu, Allah akasema, akamjibu wa izzati wa jalali, naapa mimi, Mwenyezi Mungu asema kwa utukufu wangu, la azalu aghfir lahum, mimi sitaacha kuwasamehe, mastaghfaruni, lakini muda watakapokuwa wananitaka msamaha. Tit for tat. Ukikosea Allah kaapa kwamba nitakusamehe, lakini ukileta nini? Msamaha. Tulipokuwa tunasoma Sharifu, kuna kijana mmoja alitoroka chuoni siku nyingi sana. Siku alipokuja chuoni, maalim kasema, ehe, leo umekuja, siku nyingi hujaja, hivi na hivi na hivi, basi leo utanitambua. Yule bwana kushikwa, nataka kupigwa kitoto, akaambia maalim, usinipige tafadhali kwa hisani yako. We una adabu, mimi sikupige. Naam. Kwa nini sikupige na siku chungu zima hujaja? Maalim, mshukuru Mwenyezi Mungu leo nimekuja. Mimi ibilisi alikuwa kaniteka, kanzaini kabisa. Siku zote hizi ibilisi alikuwa kanzaini. Sasa leo nimekuja unipongeze, yani nimeshinda. Mtoto tulikuwa bado watoko, sio watu wazima, labda mtu unamwambia ujanja, ah, kijana kabisa. Sasa ibilisi mimi nilikuwa kanzaini. Sasa leo ndo nimekuja mahali mtakonipiga wewe unipongeze. Subhanallah. Wastaghfir lidhanbika walilmu'minat, Allah anasema. Akasema tena Allah jalla waala, wastaghfir lillahi wastaghfirillaha inna Allaha kana ghafuran rahima. An-Nisa. Aya zote tunaelezea habari ya istighfar. Akasema tena An-Nisa 110 110, wa man ya'mal su'an, na yule ambaye atatenda matendo mabaya, au yadhlim nafsahu, au akatenda jambo la na kudhulumu nafsi yake, thumma, kisha baada ya kukosea, yastaghfirillaha, akamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Mwenyezi Mungu mpole na mwenye huruma, anamhurumia sa anamwambia, anamsamehe. Subhanallah, angalia upole wa Mwenyezi Mungu juu yetu sisi. Tumeelewana? Yaani kama vile mtoto mdogo, mchukulie picha mtoto wa mwanao wa mjukuu wako wa miaka 4 mdogo, miaka 4 kabisa. Sawa, umemkaripia kitu, basi kaja pale kaja kwako anakuomba msamaha. Vipi ule picha unayomuona namna kilivyojikunja kitoto, lazima utamuonea huruma, utamsamehe. Ndio sisi waja wa Mwenyezi Mungu tunapomwasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuona huruma, asema huyu mja wangu moto hauwezi. Kwa hivyo unapokuja kutaka msamaha, moja kwa moja Mwenyezi Mungu anakusamehe. Mwenyezi Mungu akawasifu wale ambao kwamba wanapenda kuleta istighfar, akasema walmustaghfirina bil ashar, na wale ambao kwamba Allah jalla waala anawakubalia wale ambao kwamba wanaleta istighfar katika pinga pinga la usiku. Mtu usiku akiamka ghafla, basi ajitahidi atie udhu, akae chini, alete astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ni ibada moja kubwa mno, kama tutakapoona mbele huko Mtume Mwenyezi Mungu akifanya hivi kwa siku mara 70, riwaya nyingine mara 100. Huyo ni mtume, sikwambii mimi na wewe. Vile vile Mwenyezi Mungu Jalla waala akasema kwamba kuna amana mbili. Kuna amana ngapi? Mbili duniani. Kuna amana mbili ambazo zinazuia, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameziweka kuzuia adhabu yake kwetu sisi. Amana mbili Mwenyezi Mungu ameziweka mwenyewe ili kuzuia adhabu yake kwetu sisi. Ya kwanza akasema wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, wala Mwenyezi Mungu hata siku moja hakuadhibuni wakati mtume yuko pamoja nanyi. Subhanallah, sallu ala nabi. Yani Waislamu walioishi na mtume wangevuruga wakafanya kila namna, lakini madamu mtume yuko pamoja nao, Mwenyezi Mungu anasema siwaadhibu. Sehemu ya pili, wama kana Allahu muadhibahum, na haiwi Mwenyezi Mungu kuwaadhibisha, wa hum yastaghfirun, hali ya kuwa wanafanya nini? Wanaleta istighfar. Kwa hiyo ukitaka adhabu ya Mwenyezi Mungu isikukute, Jilazimishe na istighfar kwa wingi. Bal Mtume akasema katika hadithi nyingi, miongoni mwao ahabba an tasurrahu sahifatuhu, yule ambaye kwamba anataka kitabu chake siku ya Kiyama kimfurahishe. Siku ya Kiyama si kuna kitabu, kuna kitabu kila mtu atapewa. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anataja vitabu hivi, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, akasema tena wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, akasema tena wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi. Vitabu vyote vinatolewa. Yule ambaye kwamba anataka kitabu chake atakapopewa akikiona kimfurahishe, kama yule ambaye kwamba wa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia, anafungua kitabu chake, kila mtu anamuonesha, soma, umeona, soma. Anataka watu wote wakione. Anayetaka kitabu chake kimfurahishe ajilazimishe na nini? Istighfar, istighfar. Bali akasema Mtume Mwenyezi Mungu, tuba, amefanikiwa, good tidings, hongera, liman wajada fi sahifatihi, kwa yule ambaye kwamba atakuta katika kitabu chake istighfaran kathira, istighfaran nyingi atazikuta. Bali Mwenyezi Mungu amejitangaza mwenyewe wazi kama mimi nawapenda, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina, hakika Allah anawapenda wenye kuleta toba, wa yuhibbul mutatahhirina, na anawapenda wenye kujisafisha, wenye kujitakasa. Bali vile vile istighfari ni moja kati ya mambo ambayo kwamba yanampatia mtu riziki kwa wepesi. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Yote sababu istighfar hizo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametaka tuyakimbilie ni msamaha, istighfar. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kimbilia msamaha wa Mwenyezi Mungu, sio kitu kidogo. Mwenyezi Mungu mwenye kujua kila kitu duniani, anajua yaliyokuwepo, yaliyokuwepo kabla, yaliyopo sasa, atakayokuja, anajua kila kitu, lakini kakuchagulia jambo la kulikimbilia nini? Istighfar. Haya,
Hiyo shekhe, hii istighfari haina idadi.
haina idadi, kila ikiwa nyingi ndiyo bora zaidi. Mtume Mwenyezi Mungu alisema, mimi inni la atubu au astaghfirullahi fil yawmi 70 marra, mara 70 kwa siku. Wa fi riwaya mit mara, na mapokezi mengine Mtume mara 100. Kwa hiyo unaweza kusema mara 100 au mara 70. Lakini hii ni ya Mtume, hii kimtume mtume. Na kimtume mtume ni kusimama usiku, kuswali kucha, kwenda jihadi kimtume mtume, kuwa wanawake 11 kimtume mtume. Unaweza? Jawabu, huwezi. Kwa hivyo wewe madhali mtume anakwenda mara 70, wewe nenda mara 700. Madhali mtume anakwenda mara 100, wewe nenda mara 1000 au 10,000. Tumeelewana? Ehe, ni hivyo. Mwisho kabisa tutanabahisha kwamba istighfar ni jambo ambalo litamnyanyua mtu daraja peponi mpaka mwenyewe atashangaa. Atakuta mambo ambayo hakuyafanya kule, imekuwaje hayatambui. Yani kama leo hapo unarudi nyumbani kwenu, unakuta nje kuna bonge la gari, sijui V8, sijui gari gani umelikuta pale nje, dude tena ili unaambiwa hilo lako. Unaweza ukadondoka chini puu. Mtume anasema inna rajula la turfa'u, hakika mtu ananyanyuliwa daraja, darajatu fil janna, akiwa peponi. Fayaqulu, atasema mtu kama huyu, anna li hadha, imetoka wapi haya, mbona mambo makubwa namna hii? Fayuqalu, ataambiwa bil istighfari waladika laka, hii ni istighfari ya mwanao kukuombea wewe. Kwa hiyo kuna nafasi kumbe ya sisi kuwataka istighfar nani? Wazee wetu.
Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Tumeelewana eh? Twende katika hadithi. Tumesema siku hizi kidogo tutakuwa na fasta kwa sababu Mwenyezi Mungu kama akituwafikisha tumalize kitabu kabla ya Ramadhan inshallah.
Ushapanga
Ile baada ya Ramadhan, naam,
baada ya kitabu hiki kitabu
tuna inshallah tutaangalia chingine inshallah. Tutaangalia kitabu cha Al-Hafidh Al-Habib Al-Mundhiri rahmatullahi alayhi. La, sio mimi bwana. Al-Imam Abdul Azim ana kitabu chake kinaitwa At-Targhib wa Tarhib. Sawa Sheikh? Sio mimi bwana.
Hapa aya zingine hujamalizia,
Na hajamalizia eh?
aya zingine hujamalizia kwa sababu ya mtu
Haya. Walladhina idha fa'alu fahishatan, tushasoma hizi. Na wale ambao kwamba tushasoma zote hizi, ambao kwamba wakitenda makosa au dhalamu anfusahum au wakadhulumu nafsi zao, dhakarullaha, wakamkumbuka Mwenyezi Mungu, fastaghfaru lidhunubihim, Allah jalla waala akasema dhambi yao. Allah anasema wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, kwani nani anayesamehe makosa isipokuwa Allah? Hakuna, hakuna. Lakini walam yusirru ala ma fa'alu, jambo kubwa hilo. Hawa watu wenyewe wasiendelee na makosa waliokuwa wakiyafanya. Mnifahamu? Ehe. Isiwe unakwenda kwa unapiga alafu unakuja unakoga, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Siku ya pili, ya tatu unakwenda tena unapiga, unarudi tena astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ah, bwana we. Wala yusirru ala ma fa'alu, hawaendelei na wale waliofanya. Wa hum ya'lamuna, hali ya kuwa wanajua kwamba mimi nina makosa. Lakini kumbuka Allah akisema kwamba mimi nitawasamehe madamu watapoleta istighfar, mimi nitawasamehe tu. Na siku ambayo mja atachoka kuleta istighfar ndio siku ambayo kafeli. Siku ambayo mja atasema kwamba ah, bwana wewe, ah, mimi naona nishafanya sana tena, niacheni tu. Hiyo ndio siku alofeli. Tumeelewana? Hiyo ndio siku aliyofeli. Mara zote mwanadamu ajione mimi nimekosea, Mwenyezi Mungu anaomba anisamehe, hivyo kila siku hivyo, kila siku hivyo. Haya, twende katika ahadithi sasa. Hadithi ya kwanza ni Al-Agharri Al-Muzani radhiallahu anhu, hadithi ya Al-Agharri anasema kwamba Mwenyezi Mungu amesema, innahu la yughanu ala qalbi, hakika mimi nakuwa naona dhiki katika nafsi yangu. La yughanu, almuradu huna ma yataghasha alqalba min alghafla, yale ambayo yanaofunika moyo katika mambo ya kughafilika na dunia, mambo ya kughafilika na akhera, ya kuelemea dunia, an dhikri au alghammi wa nahwu, mambo ya kumsahau Mwenyezi Mungu, mambo ya kuwa na dhiki nafsi yangu, naona tabu, mbona sina furaha. Haya mambo sio sisi tu, hata mtume Mwenyezi Mungu alikuwa anamtokezea. Si nadhani kila mmoja katika sisi unafika wakati anajiona tu ana furaha yote, anajiona yupo yupo tu hivi. Ah, vipi Sheikh? Ah, basi wallahi naona nipo nipo tu. Unaumwa? Hata hapa na siumwi. Ah, sasa nini? Ah, basi wallahi naona dhiki nafsi yangu. Ndio hiyo la yughana.
Kama mtu anakata tamaa.
Naam. Waqila, na pakasema maana maneno haya, huwa hammuhu bisababi ummatihi, ni dhiki aliyokuwa nayo mtume wetu sababu ya nini? Sisi umma wake. Wa mattala alaihi min ahwalihi, na yale ambayo kwamba yatatokea katika hali za umma huu baadahu, baada ya mtume kufa. Si tunayaona leo, sisi ndio tupo baada ya mtume kufa. Sisi ndio umma bora, kuntum khaira umma. Lakini nyumati zilizopita, kaumu Lutu waliangamizwa kwa sababu ya wanaume wao kuendeana na wanaume kwa wanaume. Sisi tunaoana kabisa na tunatangaza kabisa kwamba sisi tunaoana ndoa kabisa, na ukikataa tunakuwekea vikwazo, ukikataa hatukupi misaada, ukikataa utatutambua.
Sasa mmoja aliuliza, angesema ingekuwa vizuri tungekuwa tunaweza kumuuliza kama yule rais wa Marekani, tungekuwa tunaweza kumuuliza labda Bush au nani si rais wa Marekani, but tungeuza sasa, wewe mumeo nani? Mbona tuamrisha sisi tu, tuambie na wewe tujue wewe mumeo nani? Si mnanielewa sijui? Maana wewe unatuamrisha sisi. Sasa wewe tuambie, tuweke sawa na tumjue nani wewe ambaye dume lako tumjue. Sadaka si uanzie nyumbani. Sasa tueleze na sisi tumjue wewe nani. Ikiwa nyumati zilizopita ziliangamizwa kwa sababu ya kula riba, sisi riba kwetu ni official kabisa, inakubalika kinchi, inatangazwa katika kila siku katika maredio, ma TV kwamba riba inatolewa na serikali inakubali kabisa riba ya hali ya juu kabisa. Ikiwa nyumati ziliangamizwa kwa sababu ya shiriki, sio ndio usiseme matangazo yamejaa kila pahala, mganga kutoka Ikwiriri namba kadha kadha, piga, anatibu matatizo ya nguvu za kiume, piga simu hiyo, anatoa utajiri kwa haraka haraka, namba zipo. Naam, ukenda kumwangalia mganga wenyewe ambaye yeye anataka kukupa wewe upate utajiri, yeye mwenyewe kachoka na kula chips zege hapo alipo. Asubuhi ananunua kahawa na kashata, anaitakidi ndio kishakula hapo. Wewe kahawa na kashata ndio chai hiyo. Vipi ujambo, ushakula? Nishakunywa chai mimi. Muongo. Umekunywa kahawa na kashata, sio chai. Wakati wewe ushapiga supu na mikate na nini na nyumbani kwako uko vizuri, afu anakwenda kudanganya yule ati atakupa utajiri. Huachi kudanganywa. Mnaelewa jamani? Ikiwa Nabii Adam alifukuzwa peponi na mkewe Hawa kwa sababu ya kula tunda moja, sisi tunakula matunda 11. Achilia habari moja shekhi. 11. Yaani yale yote ya nyumati zilizopita ambayo sababu za kuangamizwa kwao, sisi tumeyakusanya yote yale, tumeyafanyia summary, tunatumia sisi, tumefanya extended version yake. Sijui mnanielewa sijui? Wewe tazame tu yale yote ya nyumati zilizopita, sababu za kuangamizwa kwao, sisi zote zile tumezifanyia nini? Extended version. Tumeupdate, tumezifanya kisasa, tunatangazia kabisa officially, watu hapa wanauana, hapa officially usiku wataingia makahaba wa kike bure, hapa officially utaingia wanaume kama si wanaume bure, hapa kata ni hivi jamani. Sasa haya Mtume aliyaona, ndio maana Mtume akaona dhiki katika moyo wake. Kama mtakumbuka, Mtume wa Mwenyezi Mungu Jalla waala alimwambia Abdullah ibn Mas'ud amsomee Qur'ani. Abdullah ibn Mas'ud akafungua Qur'ani msaafu, akaanza kusoma Suratu Nisa. Suratu lakini Abdullah kwanza alishangaa, akamwambia ya Rasulullah, wewe ndio mwalimu wangu, mimi nitasomea mbele wako, si nitakuwa makosa matu? Akasema hapana, mimi napenda kusikiliza mtu akisoma. Abdullah akaanza kusoma Suratu Nisa mpaka akafika ile aya inasema nini? Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Tamaki Mtume Mwenyezi Mungu analia, anamgonga Abdullah, hasbuk hasbuk, basi basi usiendelee, basi basi. Mtume analia machozi. Unadhania Mtume kalia kwa sababu gani? Hukumu ahkam alquran, idgham na ikhfau? Hapana, kalia kwa maana ya aya ile, fakaifa idha jina, itakuwaje siku ya kiyama mtakapotujia, min kulli ummatin bishahidi, kila umma utakuja na shahidi wao, mtume wao. Wajina bika, utatujia wewe Muhammad, ala haula, ina watu wako, shahida, hali ya kuwa ni shahidi. Ati mtume siku ya kiyama atakuwa ni shahidi wa umma huu ambao kwamba umejaa nani? Mashoga na makahaba na waganga kienyeji. Ndo hapo mtume alimwambia basi. Sasa mambo kama haya mtume yanamliza, yanamuumiza roho. Mambo kama haya mtume yakimjia, ndo anasema hivi, fayuqal, basi akisema subhanallah, wa inni la astaghfirullah fil yawm mi'ata marra. Jawabu lako, mimi yanapojia mambo kama haya naleta istighfar mara ngapi? Mara 100. Astaghfirullah, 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 namna hii mara ngapi?
100. Sasa hapo ndio unapata tabu ya ile watu ambao wanapinga zile habari za hisabu. Wengine wanapinga ile tasbihi. Sasa utahesabu vipi mara 100? Simple ipo kabisa, unashika unabonyeza 1 2 3 mpaka 100, habari imekwisha. Tumeelewana? Mara 100. Hadithi ya pili ya Abu Hurairah radhiallahu anhu amesema, Mtume amesema, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, mimi namtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa siku moja zaidi ya mara 70. Zaidi ya mara ngapi? 70. Sasa ndio tunakuja katika hadithi ya tatu. Tumesema kidogo tutakwenda faster. Hadithi ya tatu hiyo, hadithi ya Abu Hurairah vile. Walladhi nafsi biyadihi, na apa yule ambaye kwa nafsi yangu ipo katika ameimiliki, lau lam tudhnibu, ikiwa hamtofanya makosa, la dhahaba Allahu ta'ala bikum, Mwenyezi Mungu atakuondoleeni mbali. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atakufutilieni mbali. Wala jaa qaumun wala jaa biqaumin, na atawaleta watu ambao kwamba wengine yudhnibuna, watakuwa wakiishi na huku wakitenda makosa, fayastaghfiruna Allaha, watamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, fayaghfiru lahum, Allah atawasamehe. Kwa nini? Kwa sababu anapenda Mwenyezi Mungu kuomba msamaha. Mwenyezi Mungu anapenda kuomba msamaha. Kwa hiyo si kama Mwenyezi Mungu anapenda wewe ukose, anapenda yale mambo ambayo utafanya baada ya kukosea. Tumefahamiana? Hadithi hii haikuamrishi kwamba utoke hapo ukatafute makosa bana, tumeambiwa tufanye makosa bana, hebu niachie kwanza. Tumeelewana? Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndio aliotuumba na tufahamu kwamba kimaumbile sisi wenye makosa, kimaumbile ni hivyo. Ndio maana akasema kwamba mkiwa hamkosei nitakuondoleni mbali, nitawaleta watu wengine ambao kwamba watakosea, watataka msamaha, nitawasamehe. Mahalu shahidi nini? Mahalu shahidi ni kwamba watataka msamaha, watataka msamaha. Hadithi nyingine ni Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu qala, anasema kunna na'uddu li Rasulullah, anasema tulikuwa sisi tunamhesabia mtume, tulikuwa tunamhesabia mtume. Abdullah anasema fil majlis alwahid, katika kikao kimoja, mi'ata marra, mara ngapi? 100. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya, mara ngapi? 100. Na ukiambiwa kwamba walikuwa wakimhesabia na mtume alikuwa anatoa sauti wakimsikia, kama ilikuwa anafanya kimya kimya angesikilikana? Hakuna mtu angesikia wala angejua anasema nini, angeona mdomo tu, asingefahamu nini. Jamaa, mnanielewa sijui? Kwa hiyo huyu alikuwa analeta istighfar mtume kwa sauti kiasi ambacho masahaba wakimsikia na wakiweza kuzihifadhi na kuzihesabu. Hadithi rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi na Al-Albani amesahihisha hadithi nambari 3486 katika Sahihi al-Jami' ya Albani. Tumeelewana eh? Istighfar ni dhikri, sio au sio dhikri? Ni dhikri. Mtume akitoa kwa nini? Kwa sauti mpaka masahaba wakimsikia na kisha wakihesabu mpaka wakapata 100 au zaidi. Tumeelewana eh? Mambo mengine mepesi kabisa. Sasa hapa fikiria, wala ka anta takhayyal fi dhihnika, yani Ikiwa hadha sayyid walad Adnan, sayyid walad Adam, huyu ni mbora wa viumbe, kiumbe aliyekuwa bora kuliko yoyote yule. Wa huwa yastaghfirullah fil yawm fil majlisi, anamtaka msamaha Allah katika kikao kimoja. Walaisa fil yawm, sio katika siku moja, katika kikao kimoja, sio siku moja. Wa hunaka fil yawm akthara min majalis, kuna kikao cha kwanza pengine baada alfajiri, pengine baada alasri, pengine baada maghrib wal isha, pengine vikao vingi, lakini fil majlis wahid mi'ata marra, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Man minna yaf'al dhalik? Nani katika sisi anafanya hivi? Kila mmoja anakwenda mbio tu, anachokikimbilia hakijulikani. Subhanallah. Na huyu mtume ambaye kwamba kad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah kamsamehe dhambi zake zotangulia zote na zile ambazo hakufanya. Na mtume hakuwa ni mtu mwenye madhambi kama ambavyo labda unaweza kutakhayal katika akili yako labda alikuwa na madhambi kadha kadha. Mtume hakuwa hivyo. Tumeelewana? Hapa utagundua kwamba mwanadamu wewe ni mtu mwenye makosa kwa kila hali. Mdomo wako urutubishe kwa istighfari kila dakika, kila dakika istighfar. Twende hadithi nyingine, hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu. Mtume amesema, man lazima istighfara, atakayejilazimisha. Sote sisi kad lazimna aljawal, tumejilazimisha simu zetu za mikononi, tumejilazimisha kutia pesa, tumejilazimisha kutia chaji kila siku, kila mmoja wetu, hakuna anayekataa. Kila mmoja katika sisi kajilazimisha kabisa, simu yake anayo na kajilazimisha kila saa anaangalia kuna message hakuna, nani kanitumia, nani kaniandikia, kila saa anaangalia hivi. Lakini angalia Mtume Mwenyezi Mungu anakuambia nini? Man lazima istighfara, yule ambaye kwamba amejilazimisha kuleta istighfar, jaala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Mwenyezi Mungu atamfanyia katika kila matatizo njia ya kutokea. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Surat Talaq. Wa min kulli hammin faraja, na katika kila balaa atapata nafuu. Warazakahu min haythu la yahtasib, vile vile Mwenyezi Mungu atampa riziki katika namna ambayo kwamba haitarajii. Tumeelewana? Ndio yale faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Subhanallah. Wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, anasema Abdullah ibn Mas'ud. Leo mashallah tunaogelea katika Abdullah. Tumeanza Abdullah ibn Umar, tumekuja katika Abdullah ibn Abbas, sasa tunakwenda Abdullah ibn Mas'ud.
Na Abdallah
Ah, wapi? Hamna kitu. Takataka tu hizo. Ibn Mas'ud anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, man qal, atakayesema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, atakayesema maneno haya, nini malipo yake? Ghufirat dhunubuhu, atasamehewa dhambi zake. Wa inkana qad farra min az-zahfi, hata kama alikuwa akakimbia wapi? Vitani. Sisi tunajua moja katika makosa masaba kubwa, moja katika makosa makubwa saba ni kukimbia vitani. Mtume akasema hadithi maarufu, ijtanibu sab'u almubiqat wa minhum tawalli yawm az-zahfi. Miongoni mwa makosa makubwa saba, la kwanza, moja katika hayo, umekwenda vitani, watu wanapigana, wenzako wanauawa, wewe baada ya kusaidia ukatoroka. Hiyo ni katika makosa makubwa. Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema katika makosa hayo ni kama vile kumshirikisha Mungu, ni kama kuua, ni kama uchawi. Tumeelewana eh? Kwa sababu umetanguliza ubinafsi mbele ya imani ya Mwenyezi Mungu.
Wa maa dhalika, unaambiwa ukisema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, Mwenyezi Mungu atakusamehe dhambi zako. Tumeelewana eh? Tuanze hadithi hii, itakuwa inshallah ya mwisho kwa leo, ili tupate kuadhini na kusubiri sala. Hadithi ya Shaddad ibn Aus radhiallahu anhu. Sio ndefu sana, lakini anataja kitu muhimu sana, kitu muhimu sana Shaddad anakitaja ambacho amekihifadhi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Sayyidul istighfar, anasema mtume amesema sayyidu al-istighfar, bwana wa istighfar. Sayyid maana yake ni nini? Ni bwana. Bwana ni kitu ambacho kimemaizika, kimenyanyuka kuliko vile vingine vilivyokuwepo. Na ndio maana hata Mtume Muhammad tunamwita nini Mtume? Sayyidina Muhammad. Na sio makosa. Mwenyezi Mungu alimwita katika Qur'ani mmoja katika mitume wake wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihin. Bali yeye mwenyewe Mtume Mwenyezi Mungu alijisifu katika hadithi sahihi nyingi tu, akasema ana sayyidu walad Adnan au ana sayyidu walad Adam wala fakhar, mimi ndo bwana wa wanadamu, na sisemi kwa kujifaharisha, lakini kasema hivi ili mtu asije akaona kwamba sasa mtume namna gani bwana anaanza kujikweza na kujilabu na kujitangaza kwamba yeye bora. Akasema, akaweka taaliq wala fakhar, manake sisemi kwa kujifaharisha. Maana ya kwanza ana sayyidu walad Adam wala fakhar, maana ya kwanza kwamba sisemi kwa kujifaharisha. Maana ya pili wala fakhar, yani hakuna fahari kubwa kuliko hii ya kupata kuwa bwana wa wala fakhar baadahu, manake hakuna kubwa kuliko hili kuwa wewe ni kiongozi mkubwa kabisa wa juu katika Bani Adam, watoto wa Adam. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sayyid ni kitu ambacho kwamba kimeizika, kiko juu kabisa kuliko vingine. Kwa hiyo istighfar ziko nyingi. Sasa Mtume Mwenyezi Mungu anatupa wepesi na kutajia ile ambayo kwamba ni ya juu kabisa. Anasema an yaqula al-abdu, mja kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Subhanallah. Maneno mafupi lakini ni mazito mno, yamejaa ndani yake tauhidi ya Mwenyezi Mungu, yamejaa iqrar al-ubudiyya, yamejaa mtu kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu, kukubali kwamba wewe ni mja, utakavyokuwa wewe ni mja tu, na yeye ndio Mwenyezi Mungu wako. Ndio maana hii ikawa nini? Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio Mwenyezi Mungu wangu, wewe ndio mlezi wangu. La ilaha illa anta, hapana mola ila wewe, hapana mola ila wewe. Khalaqtani, umeniumba mimi. Kama nilivyosema ni iqrar al-ubudiyya, Mwenyezi Mungu umeniumba mimi. Wa ana kwanza la ilaha illa anta, unakiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Khalaqtani wa ana abduka, umeniumba mimi na mimi ni mja wako. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, mimi maisha yangu yote nitapodumu duniani Nipo katika ahadi yako na kukubali ulionipangia. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, najikinga kwako na shari nilizozifanya. Anta abdun, wewe ni mja, unakosea. Kuna mambo mengi unakosea mwanadamu. Kullu ibn adam, kullu bani adam khata, unakosea. Sasa hapa unakiri kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya. Subhanallah, abu'u laka, yani aqiru, yani nakiri kwako ni kwa neema zako juu yangu. Subhanallah. Unajua hata mtu akishtakiwa mahakamani, akifika pale akisomewa mashtaka, bwana umewe, kuna siku fulani ulimpiga mtu fulani, akasema ndio, nimekubali, nakiri, kesi imekwisha. Kesi imekwisha. Kwa sababu keshakiri, kwa hiyo toa hukumu tu, hapana mjadala. Akikiri mtu aliyekosea kwa kosa alilolifanya, maana kashakubali, hakuna kesi. Kesi ya nini sasa kashakubali? Sasa ndio wewe mja unapoleta istighfari unakiri mbele ya Mwenyezi Mungu, huna kesi tena. Si mnanielewa? Abu laka bi ni'matika alayya, ay a'tarif, nakubali nazikiri neema zako kwangu. Wa abuu bidhambi, ay a'tarif bidhunubi, nakiri makosa yangu, mimi na makosa nakubali nimeyafanya mimi. Kama ni jaji mwenye akili mahakamani, kwa maneno kama haya pale pale anakusamehe, sababu anakuona wewe ni muungwana, umekosea tu. Sasa sikwambii jaji huyu Mwenyezi Mungu Arhamur Rahimin. Inshallah tusimamie hapa, muda umemalizika. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dhanba illa anta, hakuna, naomba Allah unisamehe, hakika hakuna samehe dhambi ila wewe. Man qalaha minan nahari, atakayesema maneno haya toka usiku, muqinan biha, lakini hali ya kuwa anasema kwa kuyakinisha katika moyo wake. Famata biyaumihi, akafa siku hiyo aliyosema, kabla ayumsi, kabla hajafika jioni, fahuwa min ahli aljanna, ataingia peponi, ataingia peponi. Wa man qala min al-layl, atakasema usiku maneno haya, akasema usiku, wa huwa muqinu biha, lakini lazima aitakidi moyoni kwake, sio mujarrad wa kusema kama nyimbo tu. Lazima aitakidi moyoni mwake. Famata kabla an yusbih, akafa kabla hakuamka, fahuwa min ahli aljanna, katika watu wa peponi. Hadithi sahihi, hadithi ya Imam Bukhari, wala haina shaka ndani yake. Tumeelewana? Hii maneno kama haya kila mmoja ayaandike, aweke katika pembeni ya ukuta wa kitanda chake. Kabla ya kulala anayasoma kwanza, alafu analala. Akiamka kabla ya kutoka anasoma kwanza, alafu anatoka. Wallahi atapata mwisho mzuri sana, mwisho mwema sana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika, wallahu a'lam wal afwa minkum.